Linavusha tu, linabaki pale pale. Ndivyo ilivyo baadhi ya watumishi wanafananishwa na daraja. Kazi ya Mungu wanaifanya kwa mazoea. Ni huzuni, ni ajabu sana. Ni kweli naweza nikawa mwimbaji mzuri, watu wakabadilishwa kupitia nyimbo zangu. Ni kweli naweza kuwa mhubiri mzuri, watu wakabadilika, watu wakaokoka. Siku ya unyakuo ikifika, wao wakanyakuliwa, mimi nikabaki. Kumbe zipo dhambi naweza zifanya kwa siri, zikasababisha nisinyakuliwe. Naomba nisiwe kama daraja, nisivushe tu, bali niende nao. Baba, naomba nisiwe kama daraja, nisivushe tu, bali niende nao. Nisaidie Mungu,
Nisiwe daraja,
nisaidie Baba,
nisiwe wa kuvukia tu,
nisaidie Mungu we,
nisiwe daraja,
nisaidie Baba,
nisiwe wa kuvukia tu,
nisaidie Mungu,
nisiwe daraja,
nisaidie Baba,
nisiwe wa kuvukia tu,
nisaidie Mungu wangu,
nisiwe daraja,
nisaidie Baba,
nisiwe wa kuvukia tu.
Acha niseme nawe rafiki yangu, acha niseme nawe mpendwa wangu, acha niseme nawe rafiki yangu, acha niseme nawe mpendwa wangu. Yawezekana ni mwimbaji mzuri sana, yawezekana ni mhubiri mzuri sana, yawezekana ni mwombaji mzuri sana, yawezekana ni mwalimu mzuri sana. Usifurahi kwa sababu mapepo yanakutii, bali furahi kuandikwa kitabuni mwa Mungu. Usilizike na sifa unazopewa, bali ukumbuke kuwa sifa zinapoza. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, usifanye kazi ya Mungu kwa mazoea. Muombe Mungu usiwe kama daraja.